Kwanza nimestuka sana maana tumekuja hapa juzi kugawa mifugo, sio? Na palikuwa pazuri sana. Tumetoka hapa tumekwenda ile kachoro nyingine pale tumegawa mifugo. Sasa jana asubuhi nikaambiwa kwamba mmepata janga, nyumba zote zimeungua moto. Sasa nikasema sasa imetokea nini huko? Wakasema ni moto tu umetokea. Kwa hiyo nikawa nazungumza, nawasiliana na mheshimiwa diwani na katibu tarafa ambao walikuja huku. Sasa tulichosema cha kwanza nilichoelekeza ni kwamba waende pale mamlaka, wakae na mamlaka ile idara yetu ya maendeleo ya jamii na baraza la wafugaji, tuone msaada wa haraka ambao mnaweza kupata. Maana tunawapa pole kama hivi, lakini sasa kama hivi maji hakuna, sasa itakuwa ni maisha magumu sana. Kwa hiyo nilielekeza pale kwamba wasaidie patikane maji na chakula, maana watoto hawa wadogo hawa lazima wapate chakula, sio? Hata sisi wanaume tunaweza kusema tutachinja kondoo, sio? Sasa wale watoto hawawezi. Kwa hiyo mimi nawapa pole sana. Kwa kweli imetusikitisha, tumerudi nyuma. Tumerudi nyuma sana. Kama hivyo bidhaa zote sasa zimeungua, vyakula vyote vimeungua, vifaa vyote kwenye manyumba imeungua. Sasa imekuwa ni hasara kubwa sana. Lakini kwa sababu ni majanga, tushukuru Mungu pia tu kwamba hakuna binadamu aliyedhurika. Tumepata hizi hasara, lakini moto ule haukutudhuru kwenye miili yetu. Kwa hiyo mtulie kidogo. Mimi nimepita, nimetoka Loliondo na sasa hivi nakwenda huko. Lengo ni kujaribu kwenda kusukuma tupate msaada wa haraka, tupate matenki ya maji, tupate maji, lakini na chakula cha kuanzia. Alafu baadaye tukikaa vizuri ndio tutaanza sasa kuangalia biashara yetu itakuwaje. Kwa hiyo hata mimi nimestuka sana. Sikuwa najua kwamba hasara ni kubwa hivi. Hata matenki ya maji yameungua, majenereta, masola. Sasa hata muwezi kupata hata mawasiliano ya simu tena. Tushikamane hivi hivi na tuanze sasa. Tukishapata maji na chakula, tutaanza fikira mpya, tusaidie muweze kupata mtaji wa kuanza upya biashara hizi za shanga sasa. Maana kujenga haya manyumba tajitahidi yatajengwa polepole, lakini biashara kwanza angalau iwepo, sio? Maana ndio maisha. Sasa tutakwenda pia tutazungumza. Tutazungumza hapa, tutazungumza na kule halmashauri, tuone pate mtaji wa kuanzia tena kufanya biashara hii ya shanga. Pate mtaji, maana vitu vyote hivi lazima ununue ndio uje uvitengeneze hapa. Sasa kwa sababu wenyewe uwezo wa kutengeneza upo, sasa fedha ile ya kwenda kununulia hiyo ndio tutajitahidi sisi angalau kufikia wiki ijayo mpate fedha.
Moto ilianza saa 2 kamili baada ya kijana mmoja alikuwa anakoka moto kupika. Akawa baada alipokoka moto akatoka nje kwenda kutafuta chakula kupika. Alivyorudishia mlango ile anaenda kutafuta chakula ili arudi, akakuta tayari moto imeshashika nyumba. Ndio pale alipiga kelele, tukakimbia. Tulipokimbia tukakuta moto tayari imeshashika nyumba juu, imetoka nje ya kwenye majani juu. Kwa kweli mali ni nyingi ya watu zilizokuwa. Watu walikuwa na vifaa vyao, ushanga zao ambao walikuwa wanauza hapa kwa ajili ya kupata mahitaji yao. Watu walikuwa na waliokuwa na biashara kama ya duka hawakufanikiwa kutoa chochote, ziliungua.
Ya mauzo iko ndani yote imeteketea. Mali zote kama unga ambazo zilikuwa nauza, mahitaji yote yameisha. Nilikuwa na visola vidogo ambayo tulikuwa tunatumia kuchajia simu hapa, zote zimeteketea. Mimi nilikuwa na milioni 7 ambayo ni hela ambayo nilikuwa nazo kwa ndani kwenye tranka pale ndani, na pia imeteketea. Ziko nyumba 27, tuliweza kuokoa nyumba 24, lakini zilizoteketea na moto ni nyumba 27. Hapana, tulikuwa na mifugo pia ndani ya boma, tulifanikiwa kutoa nje na watoto wote tuliwatoa nje na kwenda kuwakusanya nje pale, maana wanyama ni wengi huku. Ikabidi sisi vijana tugawanyike, wengine kubomoa hii fence ya boma, maana ndio ilikuwa inasambaza moto kwenye boma. Tukakata katikati ili moto isiendelee kusambaa, na wengine kuenda kuwashika watoto ili wasikimbie. Nachoomba ni kwamba watu walikuwa wako hapa kwa ajili ya kutafuta, na vitu vidogo ambao walikuwa wanatafuta hapa yote imeungua, hawakuweza kufanikisha kupeleka nyumbani kuwapeleka watoto kwa ajili ya mahitaji. Kwa hiyo kama mtu alikuwa na kitu kidogo amekusanya hapa kwenye wageni hapa wanapoingia wageni hapa na kwenye hizi ushanga wanauza, zote zimeungua. Kwa hiyo watu mpaka sasa hawana hata makazi, nyumba wanazokaa hapa kuweza kuwasubiri labda wale magari yanayoingia kwenye hizi maboma. Hawana mahali ya kukaa, hawana chakula. Kwa hiyo naomba serikali wasaidie hao watu waweze kuwepo hapa na mali zao ambazo wapate msaada. Naitwa Samora Keri.